Nimekaa naanza kupika, lakini nikasikia kishindo. Nilipoinuka nikaona gari limeanguka, mafuta yanamwagika chini. Watu wanajua kwamba ni hatari, ila bado watu wameendelea kuchota mafuta na wanaondoka nao. Ndio maana wamekuja pale vijana kibao, "Dada, tuuzie hata madumu." Nikasema mimi siuzi dumu lolote, madumu yangu yaacheni kama yalivyo, sitaki mtu abebe chombo changu akachotee mafuta.
Sasa mimi hatua niliyoichukua sikuwa na kingine, kwa sababu nimewahi kusikia ajali kama hii kabla iliwahi kutokea na watu wengi walikufa. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, kwa uamuzi wangu mimi nilikuwa natoka ili nisogee mbali na tukio.
Kaa nyumbani, ghafla wananchi wakanipigia simu kwamba kuna tukio limetokea mtaa wa Mzambarauni hapa ambao karibu na darajani njia ya kwenda Nane Nane. Kwa mimi taharuki niliyoipata haraka haraka na kuambia kwamba wananchi wapo waliojitokeza kwenda kuchota mafuta. Cha kwanza nikampigia mkuu wa polisi mkoa wa Morogoro, nikampa hizi taarifa, akaniambia sawa, nitatuma vijana wangu kwa haraka. Lakini nashukuru Mungu, mkuu wa mapolisi ameitumia hiyo kazi kwa haraka kweli.
Maaskari wamewahi, ulinzi shirikishi umewahi, serikali ya mtaa imewahi kuhakikisha hakuna anayechukua mafuta kienyeji kienyeji. Gari ilipopiga mzinga mara kwanza, kwa kweli wako watu ambao wamechukua mafuta, lakini asilimia kubwa wamefukuzwa na maaskari. Mimi kama diwani wa kata natoa pongezi.
Gari hiyo ni umiliki wa kampuni ya Njombe Filling Station ambayo ilipata ajali ya ni tenka mafuta ambayo ilikuwa imebeba mafuta lita 41,000. Upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji tuweza kufika kwa wakati, tukakuta gari ishaanguka. Kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tuliweza kudhibiti tukio hili, kwa maana kwamba kwa sababu tenki limeanguka na mafuta yamemwagika chini, kwa hiyo tukaweza kuzuia isiweze kuleta madhara zaidi kwa wananchi, au hiyo tabia ya watu wananchi kuchukua mafuta kwenye vyombo vya usafirishaji hususan ya matenka. Kwa hiyo kwa upande wa jeshi la zimamoto na uokoaji, madhara ambayo yametokea mpaka sasa hivi kutokana na hii ajali, kwa upande wa binadamu hakukuwa na kifo ambacho kilitokea, ila ni majeruhi tu ambayo ni ya dereva wa hilo gari ambayo anajulikana kwa jina Daniel Miuli. Tunapenda kutoa wito kusisitiza tena, kwanza kitendo cha wananchi yule kuchukua mafuta kwenye ajali kama hizi hakiruhusiwi. Kwanza ni hatarishi kwa wenyewe na kitendo cha kiuhalifu. Sasa tunapenda kutoa wito wananchi wanaposikia ajali kama hizi kwa mafuta kumwagika, wasiwe na tendency kwamba kuchukua vitu na kuweza kubeba mafuta. Imagine kama ingekuwa labda ni petroli au mafuta ambayo yanaweza kalipuka. Kwa hiyo tuna maana kwamba ingesababisha vifo, watu wakapata.